Kwa majina naitwa Daniel Sarungi, nimetokea Morogoro, familia yangu iko Dar es Salaam.
Daniel Sarungi.
Yes.
Umetufahamu namna gani?
Mimi nimewafahamu, nina binti yangu ameolewa, yuko nje, yuko Amerika.
Oh.
So ndo kwa njia ya mtandao akatuma taarifa kwa mama. Alipotuma taarifa kwa mama, kuna binti yangu alikuwa anasumbuliwa, kwa hiyo ikabidi akina mama waje hapa.
Sawa.
So walivyokuja, yule binti akaponywa, na alipofunguliwa
Akafunguliwa. Alikuwa na shida gani?
yule binti, sisi akina Sarungi ni ukoo wa kichifu. Mimi Sarungi sikumuona, lakini mimi ndo nilikabidhiwa mikoba ya uchifu. So binti ile mizimu ikawa namfuatilia yule binti.
Yaani wewe ulikabidhiwa
Mimi nilikabidhiwa, yani alipokufa mzee wangu akamkabidhi baba yangu.
kwa namna gani? Aha.
Baba yangu akawa ananipeleka kulisha ile mizimu bila mimi kujua kwamba ni mizimu.
Okay.
Walipokuja hapa yule binti kaombewa, kwanza alikuwa form 4, amepata 2. Okay. Yule mwingine waliyekuja naye amepata 1.7.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Aha.
Pili, huyu aliyesababisha nifike hapa, kwanza aliniambia habari zako. Nikamwambia, nikamuuliza wanatabiri? Akaniambia ndio. Nikamwambia naomba uachane na mimi.
Achana na mimi.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia baba, kwa sababu matatizo na mimi pia ninayo sasa makubwa kuliko watoto. Sasa akaniambia baba, kule utapata msaada. Nikamwambia bwana, mwanangu, niliposhafikia nimesema itakavyokuwa na iwe. Kwa hiyo naomba uniache. Kwa hiyo tukabaki tukaacha tuwasiliani. Sasa siku ya Jumapili anatafuta, ananiambia baba, yule mchungaji nilikwambia, kwa sababu alinitumia mpaka namba, sikukutafuta kwa sababu nikajua ni wale wale. So kwa hiyo sikukutafuta kabisa. Nikanyamaza Jumatatu.
Wala usimhukumu watu, si wanakutana na vitu vingi.
Yes.
Aha.
So aliponipigia Jumatatu akaniambia baba, wana kongamano, ninaomba uende. Nikamwambia niende. Mwisho mdogo aliyekuja hapa akaniambia baba, wewe utupendei, yani upendi uhai wetu. Nikamwambia kwa nini mwanangu? Sasa kama hutaki kwenda kule na mizimu ya kwenu ndio inatumaliza, wewe unataka tuelekee wapi? Ikawa jambo gumu kwangu. Alipokata simu akapiga huyu aliyepata 1 anasomea sheria yuko nani Iringa. Akanipigia, anaitwa Deborah. Akaniambia baba, kwani imekuaje? Wewe unataka si tusifike mahali? Wewe tunakuambia njia ya uzima itakayotusaidia alafu hutaki. Nikamwambia basi mwanangu naenda. Sasa nikaona wananishambulia kushoto na kulia, nikamwambia naenda. Mimi nimekuwa mchungaji amini kwa miaka almost zaidi ya 20.
Kai, mchungaji wa kidini au wa
No. Si makanisa ya Kipentekoste kabisa. Nairobi nimefungua makanisa yapo, Songea ulikokuwa unasema huko makanisa yapo, unaona? Hapa Dar es Salaam ndo usiseme, Mbeya ndo usiseme, Tanzania hakuna sehemu sijakanyaga. Lakini bado nikawezwa.
Ukawezwa
Kiasi kwamba mafundisho niliyokutana nayo hapa na jana ulivyosema tu habari ya giza, mpaka leo huyo babu anakuja na wenzake amesimama mbali kule anasema umetukataa, umetukataa, anapunga namna hii, umetukataa.
ndio amekufungua. Oh. Oh.
Nini ninachotaka kusema kabla sijamalizia ushuhuda wangu? Kwa sababu na mke wangu naye alikuwa anasumbuliwa, amekuwa salama. Yule binti aliyetuconnect hapa anasema kila kitu chake kinaendaje? Kinaenda sawa. Amen. Kila kitu chake kinaenda. Lakini nilichokipata hapa kupita mengine yote, sababu nimekuambia nimekuwa mchungaji kwa miaka, mahali alipo Mungu panajulikana. Kabla sijaongea jambo lolote, nataka nikuambie tu neno hili kwamba hata ukimsikia mtu yoyote anasema jina la huyu mchungaji, nyamaza kimya. Nimeona kwa macho yangu, nimesikiliza kwa masikio yangu, Hajaniwekea mikono, ametuongoza. Matokeo niliyoyaona nimeyaona mimi na nyumba yangu imeona. Hakuna anayeweza kwenda kunya kwenye chanzo cha maji alafu akaja kuchota huku kinyesi chake mwenyewe. Kwa hiyo kama unajua kuna baraka hapa, ng'ang'ania hapa, kuna matokeo. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa. Unaona nyonga hii na huu uti hapa wa mgongo huu wote ulikuwa uwezi. Siku nimeingia kwanza nilikaa nyuma kabisa, sikukaa huku kwa sababu nilikuja yani kama kushinikizwa tu. Kwa hiyo ni kama aliyekuwa anakuja kuridhisha. Kwa sababu sasa hawa watoto, lakini mafundisho kwanza mafundisho tu nikajua kuna Mungu kabla ya maombi. Yalipoanza maombi ndo nikajionea mimi mwenyewe kwa macho yangu. Niliondoka mara tatu, nikasikia sauti inaniambia ondoka, unapoteza muda hapa. Nikatoka mpaka nje mara ya kwanza, nikatoka mara ya pili, mara ya tatu nikasema acha nirudi nikae nivumilie. Nikapona nikiwa kwenye kiti pale pale, nisingesimama muda huo wote. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu watu wa Mungu kwamba mshangilieni Mungu, uko mahali sahihi, uko mahali sahihi.
Hapa umeandika unamshukuru Mungu kwa kufungua kutoka kwenye roho ya ulevi.
Yes,
Ilianza namna gani na wewe ni mtumishi wa Mungu?
yes, sawa sawa. Mimi niliota ndoto
Have a seat. Wakati uko mtumishi au mchungaji unalea kanisa.
nikiwa mtumishi, mchungaji kabisa, nalea kanisa.
Sasa hivi
No, kanisa kwanza si nilianza kunywa nikiwa kanisani. Alivyosikia tu askofu kwamba nimekunywa pombe, hakunifuata mimi. Yeye alifuata washirika. Kwa alivyowafuata washirika, nikamwambia washirika,
Kinachofanya hiyo ni nini? Mizimu ya kwao,
nikamwambia
What does is the ancestral spirits.
roho ya kukosesha.
Over 20 years, a pastor,
Mchungaji anayelea roho za watu, lakini alikuwa anatumikia mizimu ya kwao na hawana mafundisho ya ukombozi wala hawaelewi ukombozi ni nini.
but she was serving the ancestral spirits, and they don't have any knowledge of redemption.
Roho zikaingia kwa njia ya ndoto. Tuambie kwenye ndoto, alafu ndo uje huko kilichotokea mwilini
okay, kwenye ndoto nikaota kuna mzee amekuja kwenye ndoto.
kwenye ndoto.
Alipokuja kwenye ndoto, ni mzee amevaa pensi alafu na kama singlet, amebeba kama kibweta kile wanachowekea maziwa wa Masai.
Asili.
Yes, alivyobeba akaja akanishika mkono.
Ni mchungaji hapo na unahudumia roho za watu na kanisa,
Alipo ni mchungaji, na ninaomba na ninafunga siku 7 na ninakaa na watu, yani humu wapo radio nimehubiri, praise power, upendo. So basi
lakini ile roho ya asili imekuja kwenye ndoto kumkabidhi.
imekuja kwenye ndoto, imekuja kwenye ndoto, kanichukua ikaninywesha.
Aha.
Aliponinywesha, nilipoamka asubuhi, moyo wangu ni kiu ya pombe tu, hakuna kitu kingine. Yaani moyo wangu ni kiu ya pombe tu. Nikainuka, nikainua mguu wangu, nikaenda kwenye pombe, ndo pombe ikaanza, ndo hao watoto wangu wakaanza kuhangaika sasa, kwa sababu nikawa baba mlevi anayeweza kulala mahali popote na ajali kitu tena chochote. Unaona?
Kanisa ukaacha hapo sasa,
Niliachana nayo wala kufuata wala kufuatilia.
wakaja kuambia tu washirika, ameanguka huyo, fukuza huyo.
Tena yani sikupata msaada hata zaidi.
Upendo uko wapi? Sasa utagundua kuna watu wanafukuzwa kanisani, lakini kilichowasababisha wafanye walichofanya ni roho za asili za kwao.
Now you find out people are chased out of churches, but what made them do what they did is the spirits from their homeland.
Askofu anaona ametimiza wajibu. Wajibu wa kwanza wa askofu ni kuangalia usalama wa roho za watu.
The first responsibility of a bishop is to check on the safety of people's spirits. But other times they wouldn't understand.
Kuna watu ni wazinzi kwa sababu walivaliwa na roho hiyo kwenye ndoto. Kuna watu ni walevi.
There are people are fornicators because they got those spirits.
Inaitwa roho ya kukosesha. Roho ya kukosesha inamvaa mtu, ikisha kuvaa unakosa control.
It is called the subjugating spirit. When it wears you, you cannot control yourself.
Hata huyo binti yangu aliyefunguliwa hapa akiwa shuleni anasema kwamba aliota mimi na yeye tumewekwa shimoni. Sasa huyo uliyemfungua hapa alisema aliota nditi mimi na baba tumewekwa wapi?
Shimoni.
Shimoni. So lakini mama anasema alivyokuja hapa mizimu ilipiga kelele na wakasema tunaondoka na tunaaga. Na mimi leo nimedhihirisha kabisa, wanasema umetu
Ulikuwa umelala, ulikuwa unasikia sauti?
Hapana, nimelala. Wamekuja tu kwenye ndoto nikiwa nimelala. Yaani si hapa kanisani.
Ulilala hapa kanisani?
Niko hapa kanisani.
Hebu mpe Yesu makofi. So ulipoota ile ndoto ukajikuta ghafla kiu ya pombe inakufata, maombi yakakatika, neno likakatika, kanisa ukaacha hapo.
Yaani cha kwanza nilipoanza pombe, kilichopotea ndani yangu ni kutokuomba kabisa, wala kutokufikiria kabisa habari ya kanisani, wala kutokutaka hata kusikiliza wala kufuatisha wala kuangalia mahubiri tena namna hiyo hapo. Na kilichochangia ni baada ya mkuu wangu kupiga simu, kasema, kwa hiyo umeamua kuwa mlevi?
Oh.
Nikamwambia ndivyo nilivyoamua. Kwani kuokoka si niliamua? Na sasa nimeamua kulewa.
Kumbuka anayejibu sio yeye, ni ile mizimu iliyo ndani yake.
Remember, who answers is not him. It's the ancestor spirits inside of him.
Baada ya hapo akaachana na wewe.
Baada ya hapo hakunipigia simu tena, wala sikumuona mtu yoyote, isipokuwa baada ya hapo huenda kuna washirika kama watatu wangapi niliokuwa nao waliokuwa wanakuja wanasema, baba, kwani imekuwaje? Sisi tunaomba sana kwa ajili yako. Nikamwambia hata mimi sijui. Naona hata mimi sijui. Mkiniambia wakati mwingine unakaa mpaka unalia, unamwambia Bwana Yesu, hii nini? Naomba kumbuka basi kazi niliyofanya. Kumbuka wale na kumbuka kote nilikozunguka. Basi naishia hapo.
Sasa wakakuelekeza, umekuja, umekuwa kwenye kambi tangu siku ya kwanza.
Yaani nimekwepo hapa toka siku ya pili.
Okay.
Yes. Kwa sababu hata kuja ilikuwa tabu.
Asante.
Kuja pia ilikuwa shida kabisa. Yaani moyo wangu ulikuwa unagoma. Yaani hata wasinge, hasa wa mwisho huyu asingenipigia, na kwa sababu unajua mateso yake, na kwamba naye anasumbuliwa. Sasa akaniambia, baba, unataka yaani nataka waangamie wakati mizimu ya kwetu ndio ina. Nikasema basi mama, naenda mwanangu. Ndio nikainua miguu yangu, lakini nilipofika kabisa, mtumishi wa Mungu, una Mungu na yupo Mungu na nimemuona Mungu na nitamuona Mungu.
Amen. Tunamshukuru Mungu pamoja na wewe.
We thank God together with you.
Wanasema unamshukuru Mungu pia kurudishia neema ya kuomba.
Yes.
Ulipoteza kwa muda gani?
Kutoka nilivyohonja tu
Pombe.
ile pombe, nikawa mtu wa pombe. Kwa habari ya kiu, hata wakati huyu binti yangu, kwa sababu wakati anaolewa, si mnaenda, yani mnaendaga kanisani, at least mna ili mshiriki uombe, watu wakiomba wewe unanyamaza unaangalia tu namna hii hapa. Kwa sababu
Kumbuka huyu alikuwa ni muombaji, anakuambia hadi saba kavu anaenda.
Remember, this was an intercessor who could fast for 7 days.
Unajua mizimu vizuri?
Do you know ancestor spirits well?
Ni nani atakayetuokoa?
Who can save us?
Lakini fundisho pia kanisa halina upendo. Wanafikiri wengine wameanguka kwa kudhamiria.
They think others fall because they decided to.
Wanafikiri wengine wamekoseshwa.
They think others sabotage it because they wanted to.
Sasa ulipokuja nini unasikia kuhusu kuomba?
Mimi nilivyokuja, kwa sababu kwa mfano kama jana tulivyomaliza kuomba, tulivyomaliza hapa, nadhani ni muda mfupi sana tu baada ya kuona kwamba umetukataa.
Waliposema hivyo.
Umetukataa.
Kumbuka haya anaona kwenye maono akiwa hapa hapa baada ya kuja kumlingana Mungu kwenye kambi.
Ilikuwa kwenye saa 7 Usiku.
usiku.
Kwa sikupata usingizi tena na sikuonja tena, nikakaa nikaanza kwanza, hata machozi yalishapotea. Nilikuwa siyapatagi
Ameuawa
wala siwezi kukumbuka hata cha kuombea. Lakini nikapata kuomba mpaka nikakaa. Asubuhi nikasema, mimi kwa nini ninashuhudia habari za ulevi? Nisingedhamiria, nisingeshuhudia.
Kwa sababu ningeificha. Lakini nahitaji kupona. Pili, nimemuona Mungu. Tatu, nimeona wakiniaga wanaenda. Nisiposema sijawaaibisha. Kwa ndo maana nikainuka mwenyewe.
Wow. Kwa mpaka unakuja hapa ulevi ulikuwa unakusumbua.
Mpaka ninakuja hapa nilikuwa nalewa. Unaona? Mpaka ninakuja kwanza nisingeweza kukaa hizo siku kwenye semina. Kwa sababu ile ilikuwa yani inakuwa kiu. Yani ningetoroka kabisa. Unaona? Lakini ile kiu
Usije ukasahau he was a pastor for more than 25 years.
Never forget, alikuwa mchungaji zaidi ya miaka 25.
Usiache huyo nyoka awe joka.
Never leave that snake to become a dragon.
Wewe jaribu kufikiria hao watu ambao walimshughulikia
Now try to think of those people that dealt with him.
wangeamua kurudi nyuma kidogo na kuingia maombi kwa niaba yake na kumuita kumfanyia deliverance,
If they decided to go back and pray and call him for deliverance,
unafikiri angefikia uharibifu?
do you think he would reach where he is right now?
Lakini kwa sababu kanisa la sasa hivi lina kila mtu anataka kujionyesha ni mwenye haki kuliko mwingine.
But the current church right now, they want to show themselves righteous.
Mwingine anapokosea wanaona ndo mahali pa kumshikia hapo.
When someone transgresses, they think it's a place where to hold him.
So usiku walipokuaga ukashtuka, usingizi ukakatika, machozi yalishapotea. Huwa nawaambiaga hapa kila siku, ile kwamba ulii umekufa.
I always tell you here, the fact that you're not crying, you're dead.
Uwepo wa Mungu unashuka, watu wanabubujika machozi, unasema mimi siliagi Bwana. Ni tafsiri ya moyo mgumu, moyo wa mawe, mawe ya jiwe.
Before them, it's a stone heart.
Kuna saa lazima utafute moyo wa machozi, maana lazima utafute huo moyo.
There are times you need to,
Ukiona umeupoteza, you are dying.
kama umeupoteza umeshakufa.
A dead man who are still standing.
Wewe ni mtu ambaye umekufa lakini bado unaishi.
A dead man who are still standing.
Mfu ambaye bado umesimama.
Hai. Ghafla moyo wa machozi ukaja.
nikaanza kumkumbuka huyu binti yangu kwa jinsi ambavyo ameshangaika na mimi na namna, yani sio kwa hapa tu, yani anajaribu kunifuatilia na kwenda hivi. Na mimi nikakumbuka namna ambavyo nimeishi maisha yasiyo yangu, nimeishi mazingira mabaya, nimeishi almost nadhani maisha mabaya kabisa almost miaka 5.
Oh. Kwa miaka mingapi? 5 kutoka kwenye utumishi.
Yes, yani almost miaka 5, yani yale mabaya sasa, mabaya kabisa. Yani mabaya kabisa kabisa sasa, yani unaishi hata huwezi kusimulia. Sasa nilivyomkumbuka, alafu nikakumbuka na hawa ndugu zake. Nikasema kumbe watoto wa kike wana huruma kuliko wa kiume. I say. Basi ndo machozi yakaanza kububujika. Nikajikuta naanza kunena sasa kule ambako kulipotea, kwa sababu pastor nilikuwa naweza kukaa kwenye maombi 12 hadi 12. Nikianza saa 10 usiku mpaka saa 7 mchana. Yani mtu wa maombi. Hata magoti nikipiga hapo sasa hivi, yani ilizoea kupigwa, lakini nikawezwa. Ukiwezwa jinsi ya kujitoa huwezi.
Hakuna mfungwa anaweza kujifungua mwenyewe.
Hey.
There's no prisoner that can set himself free.
Kwa hiyo nikajikuta ninaomba sasa, maombi yanakuja. Nakumbuka na mama yangu, naanza kukumbuka na unaona. Kwa nikakuta maombi, nimerejeshewa maombi na wale wameniaga, nikasema nimeingia sehemu sahihi. Na binti alikuwa na jana aliniuliza kwamba umeoneje, nikakwambia hapana, kwa kuwa nimeona kwa macho, we tutaongea, niache tu kwanza. Amen. Kwa sababu huyo binti hata sasa hivi, yani hivi ninavyoongea najua anafuatilia. Kwa sababu hadi kila unachohubiri akikaa anakupigia anakuambia kwamba mbona nimekiona alikuwa anasema hivi hivi,
Unafanana navyo.
hadi juzi, yes. Hadi juzi ulisema kuna wengine wameuawa huduma zao miaka kama 15. Ananiambia baba, si mtumishi alisemaga hivi hapo. Nikamwambia wewe, nimekwambia tutaongea, wewe tulia. Kwa hiyo moyo wake uko hapa. Kwa hiyo na mimi amehamisha moyo wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nimekiona hapa cha ajabu ambacho Ninaweza kuongelea. Tofauti tu na maombi, pia kuna nidhamu ambao watumishi hapa wanayo na upendo wa pekee. Yaani tofauti.
Barikiwe sana. Wale wanaofuatilia wanajua
Those that are following, they know.
huyu ni mchungaji kama wanne
He's like a fourth pastor
ambaye Mungu amekuja kumfungua hapa kwenye roho ya ulevi.
that God has delivered from the spirit of drunkenness.
Si mnamkumbuka yule mwingine?
Do you remember the other one?
Leo yuko kwenye kazi fulani mahali.
Today he's doing another work.
Usisahau alichosema pia, ameona nidhamu kwa watumishi.
Never forget what he saw. He's seen discipline to the servants of God.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Hatutengenezi watumishi rasharasha
We don't prepare just normal servants of God.
na hatutumi mpaka Mungu ametuma.
And we don't send them until God has told us to send them.
Mimi huyu mtu simfahamu.
I do not know this person.
Sijui alipotoka.
I don't know where he came from.
Kama ulivyomsikiliza we mara ya kwanza, ndivyo na mimi namsikiliza hapa madhabahuni mara ya kwanza.
Just like how you've listened him for the first time, I'm also listening to him for the first time here at the altar.
Lakini miungu ya kwao huko ilimpiga ikamrudisha kwenye ulevi kutoka kuwa mchungaji miaka 20 na.
But his ancestral spirits are attacked him and he became a drunkard for 20 years.
Lakini alipomkubali Mungu akaja kunyenyekeza kwenye kambi hizi kwa siku hizi mbili.
But when he agreed to align with God and he came here,
Akasahau nafasi yake, akasahau.
he forgot his position.
Mungu akamfungua na kumtenga na hizo roho.
God delivered him and separated him from those spirits.
Kazi yetu kanisa ni nini? Ni kumkumbatia.
What is our work as a church? Is to hug him.
Kazi yetu kanisa ni nini?
What is the work of a church?
Ni kumpatanisha na Mungu zaidi.
Is to align him with God more.
Geuka hapa baba, tuombe. Naomba tu urudie maombi haya wala usiogope. Mimi naomba nikupatanishe kama kuhani. Toba ya kwanza ni toba ya kusamehewa dhambi.
Yeah.
Toba ya pili ni toba kwa ajili ya kurudishwa kwenye nafasi.
Amina.
Biblia inasema, mwanzi uliopondeka sitaukata, wala utambi ufukao moshi sitauzima.
Amina.
And there is no man can delay to face the cross.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza akachelewa kuuendea msalaba. Na nikukumbusha jambo la mwisho, hakuna uharibifu wa kiwango cha juu ya upendo na rehema za Mungu. There is no any highest destruction that's above mercy repairment. Mungu anaenda kukurehemu kama ambavyo hayo maroho yameondoka, lakini anaenda kukurudisha kwenye nafasi. Ninakuona ukija hapa tena pamoja na familia yako. Ninakuona Mungu akienda kuamini tena kuzilea roho za watu. Utawafundisha watu na utaelewa maana ya deliverance ni nini. Mwanafunzi aliyepitia shule kwa experience ni mzuri kuliko anayehadisiwa.
Amen.
Inua mikono yako, funika macho. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwanao, mwanao mpotevu na mkosefu.
Bwana Yesu, mimi ni mwanao, mwanao mpotevu na mkosefu.
Nimejua dhambi zangu na makosa yangu.
Nimejua dhambi zangu na makosa yangu, ili ya kwamba umenionyesha rehema na upendo huu haimaanishi niahirishe kukuomba msamaha.
Ile ya kwamba umenionyesha rehema na upendo huu haimaanishi nihairishe kukuomba msamaha. Nimeona upendo kama mwana mpotevu, lakini sasa Baba, nimekosa juu ya mbingu na chini ya nchi, yamkini sistahili hata kuitwa mwanao.
Nimeona upendo kama mwana mpotevu, lakini sasa Baba, nimekosa juu ya mbingu na chini ya nchi, yamkini, yani sistahili hata kuitwa mwanao.
Naomba unisamehe, naomba unipokee, futa makosa yangu, sahau dhambi zangu.
Naomba unisamehe, naomba unipokee. Futa makosa yangu, sahau dhambi zangu.
E Bwana, futa makosa yangu na usahau kabisa dhambi zangu.
E Bwana, futa makosa yangu na usahau kabisa dhambi zangu, sawa sawa na neno lako, akusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote.
Sawa sawa neno lako, akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Baba wa rehema, naomba unirehemu, unisamehe, unitakase na niwe wako, wako tu, katika jina la Yesu.
Baba wa rehema, naomba unirehemu, unisamehe, unitakase na niwe wako, wako tu, katika jina la Yesu.
Nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe Roho wako Mtakatifu.
Nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe Roho wako Mtakatifu.
Ninapokea tena kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
Napokea tena kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
Ninapokea tena neema ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
Ninapokea tena neema ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
Itakaa tena itakutesa.
Japokuwa nina dhambi, naomba unipokee. Japokuwa nina dhambi, naomba unipokee. Nipokee, nipokee, naomba unipokee. Nipokee, nipokee, naomba unipokee. Japokuwa nina dhambi, naomba unipokee. Japokuwa nina dhambi, naomba unipokee. Nipokee, nipokee, naomba unipokee. Nipokee, nipokee, naomba unipokee. Japokuwa
Japokuwa nina dhambi,
naomba nipokee. Japokuwa nina dhambi, naomba unipokee. Nipokee, nipokee, naomba unipokee. Baba Yesu nipokee, Yesu, Yesu, Yesu nipokee, Yesu nipokee, Yesu wangu.
Nipokee Baba, nipokee Baba, japokuwa nina dhambi, Baba, japokuwa nimekosa, Baba, nipokee Baba, nipokee Baba.
Inua mikono yako, omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Raise up your hands and pray for the servants of God.
Ombea wachungaji.
Pray for the pastors.
Wao wanaomba kwa mzigo kwa ajili yako,
They pray with a burden for you.
na wewe omba kwa mzigo kwa ajili yao.
You should also pray with a burden for them.
Wengine wanatolewa mbali na Mungu.
Others are taken from afar with God.
Wengine ndoa zao zimepigwa.
Others, their marriages are attacked.
Wengine huduma zao zimepigwa.
Others, their ministry is attacked.
Wengine wameshambuliwa.
Others have been attacked.
Nani anaweza kupaza sauti kwa ajili ya watumishi wa Mungu?
Who can shout because of these pastors?
Yule mchungaji ambaye uliondoka kanisani kwake alipoiacha njia ya Mungu,
That pastor that had left the way of the Lord.
hebu litaje jina lake mbele za Bwana sahihi.
Mention his name before the Lord right now.
Yule mchungaji ambaye ulisikia habari zake mbaya,
The pastor that you heard bad news about.
hebu litaje jina lake mbele za Mungu sahihi.
Mention his name before the Lord right now.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako.
Father, thank you for your servants.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your mercy.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Naomba tukimaliza ibada unione ofisini. Tutazungumza tu. Asante sana. Amen. Hebu fanya utaratibu huyo mchungaji aje akae hapa mbele. Tafuta nafasi mweke hapa. Njoo kaa karibu, akae karibu hapa. Njoo kaa hapa. Chukue. Mmetengeneza akae, kae. Usiogope wala usilie. Karabandara busi andara baka. Upendo wa Mungu unasitiri wingi wa dhambi.
The love of God hides a lot of sin.
Upendo wa Mungu unasitiri wingi wa dhambi.
The love of God holds sin.
Ukiona umejua madhaifu ya watu ukawatenga, huna Mungu.
When you see others' weaknesses and then you separate yourself from them, you don't have love.
Upendo wa Mungu utakufundisha kuwavumilia wengine.
The love of God will teach you how to be patient with others.
Hautatumia cheo chako ama nafasi tu.
You'll not use your position only.
Upendo wa Mungu utakufundisha kusamehe.
The love of God will teach you to forgive.
Utawabeba kama wewe mwenyewe.
You will carry them just like yourself.
Kama una upendo wa Mungu huwezi kuhukumu wengine.
If you have the love of God, you cannot judge others.